Tumeshuhudia akija hapa nchini Tanzania Obama awamu ya nne, tukashuhudia pia awamu ya nne hiyo hiyo pia akija hapa Bushi na viongozi wengine wakubwa wakubwa Marekani. Swali sasa likabaki kuwa Kamala anakuja leo, anakuja na usafiri gani? Kwa sababu marais wa Marekani wamekuwa wanakuja na zile tunaita Air Force One. Sasa huyu anakuja na ndege gani hapa nchini Tanzania? Sasa haji na Air Force One. Makamu wa rais wa Marekani, secretary mkuu wa state pamoja na First Lady wa Marekani wenyewe wanatumia ndege yao maalum ambayo ni Air Force 2.
Oh, okay.
Okay.
Hii yenyewe ni ile tu tunasema ni C32 ambazo ni Boeing, lakini ni zile Boeing ambazo zimekuwa developed mwaka 98 kutoka zile 757 hiyo ambayo unaiona hapo. Hiyo ni Boeing 757 ambayo imekuwa developed mwaka 98 na kuwa Boeing C32 ambayo ni Air Force 2. Hii ndio inatumiwa na Kamala madarakani, lakini pia hata First Lady wa Marekani amekuwa akitumia hiyo pamoja na sekretari mkuu wa state.
Ala.
Sasa hii ndege bana, ikiwa inapita kwenye anga lako, usije ukajaribu kufanya jambo lolote lile la kihalifu dhidi yake, kwa sababu hautofanikiwa.
Eh?
Alafu kuna halahala pia za wewe kuja kuonekana kama ulijaribu kufanya hivyo. Kingine pia, hata kama utatumia nuclear, nadhani mnafahamu bomu la nuclear lile, haiwezi kufanya chochote kwenye hii ndege.
Okay. Okay.
Usiniambie.
Haiwezi kufanya chochote hata kama utajaribu several times, kwa sababu iko vizuri sana, imeandaliwa kwa ajili ya kumlinda kiongozi mkuu. Of course pia hata rais wa Marekani pia huwa anaitumiaga mara moja moja, pamoja pia na operation mbalimbali za kijeshi za Marekani zilikuwa pia zikitumia, na hizi ndege ziko nne tu kwa ajili ya matumizi hayo ya either makamu wa rais, secretary mkuu wa state, ama first lady ama shughuli mbalimbali za kijeshi.
First lady.
Kingine pia hii ndege hata kama imesoma kabisa pale kwamba mafuta yake ambayo tumeyaweka itakufikisha Tanzania, bado pia inaweza kurudisha Marekani na hayo mafuta. Yaani inafanya safari mbili kwa mafuta yale ambayo ilipangwa kwenye safari moja.
Ala.
Kwa sababu kuna dharura, unaweza kuja Tanzania labda utue, bahati mbaya labda kuna hali mbaya ya hewa.
Okay.
Kwa hiyo inaweza pia kurudisha mpaka Marekani kwa mafuta yale yale bila kuongeza mafuta mengine. Lakini sasa hata kama imetokea imeisha mafuta ikiwa angani, ni issue ambayo inabidi usmile tu, kwa sababu una uwezo wa kuongeza mafuta pia ukiwa hewani. Ya ndege ikiwa iko hewani mnaweza mkaongeza mafuta. Nikaja ndege nyingine ya pili, alafu mkaweza kushifti hayo mafuta kutoka kwenye kifaa kwenda kwenye kifaa kingine kuingia kwenye hii ndege. So ni ndege ambayo ulinzi wake uko 100%.
Ni mkali sana.
Kingine pia ni mawasiliano. Ukiwa humo ndani unaweza kupiga simu, video call, internet ni full house.
Sawa sawa.
Lakini ikiwa inapita kwenye anga lako wewe huwezi kufanya hivyo. Sio kama tunaelewana. Yaani ikiwa inakatiza kwenye anga hili sasa hivi, wewe huwezi kufanya shughuli zote zile za kimtandao
Eh. Eh. Oh.
Okay.
mpaka imalize kupita, kwa sababu unaweza labda ukajaribu kutoa taarifa kwa bana hapa sasa hivi ndio inapita labda yeah.
Pita ndege.
So hutoweza kufanya hivyo. Humo ndani kuna sehemu ya mikutano midogo, unaweza pia hata akafanya nini ile tunasema akatoa hotuba. Kama labda amechelewa akasetiwa pale akafanya hotuba. Kuna sehemu ya production, kuna sehemu ya chakula, kuna sehemu ya kuseti mawasiliano. Kwa hiyo ni ndege kubwa sana kiukweli, inaingiza watu pia kutosha tu, na niseme ya ulinzi pia imekuwa iko vizuri. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba anakuja tunajua, lakini anakuja na nini, hatutumia Air Force One, anatumia hii Air Force 2 ambayo ni Boeing C32.
Anakujaje kujaje?
The Bantu, The Bantu, saa 10 mpaka saa 12 jioni kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Only on ST Bongo.